Wiki hii Swahili Voice ya hapa London inaanza kukuletea yaliyojiri wiki hii huko Pemba katika maadhimisho ya tamasha la utamaduni wa Mzanzibari. Naam, wiki hii kabisa ambapo timu yetu ilipiga kambi huko Tumbe ambako kulifanyika mashindano ya resi za ngalawa namna hii. Sambamba na resi hizo, mashindano haya yaliambatana na burudani kedekede za midundo na midindi ya kufa mtu namna hii. Unakosaje kuangalia Swahili Voice? Kama hiyo bado, utashuhudia jinsi mkuu wa wilaya ya Wete Dr. Hamad Omar Bakar akimpiga mtu mweleka katika mchezo wa ngware wenye asili ya huko Micheweni. Katika furaha karaha haikosi kidogo. Shuhudia hapa nahodha wa ngalawa ya Macho Kodo, Bwana Said Juma anayejulikana zaidi kama Soda, akijitetea kwa kasi baada ya ngalawa yake kutokea ya mwisho katika mashindano. Nini kilimsibu?
Ndio nimeshindwa, lakini kuna sababu maalumu kwenye kushindwa. Nimeshindwa kwa sababu ya kuwa nimekwenda, nilipofika njiani nimeharibikiwa ni ngarawa yangu. Ndio lilo jambo lililosababisha kushindwa. Nitajiandaa vizuri, wala sina wasiwasi, na mara nyingine ikitokezea nitashiriki bila wasiwasi wowote.
Kuhakikisha usalama wa mabaharia walikuwa wanamaji wa uokozi wa KMKM ambao walipiga kazi ya kibabe kabisa katika kuhakikisha hakuna ajali wala majeruhi. Hapa Afande Said Omar anasema.
Uwepo wetu hapa una makusudio kuwa sisi ni kama ni waokozi. Sisi ni waokozi ambapo sherehe nyingi tu kama hizi za kufanyika, resi za ngalawa, resi za kuogelea, resi za madau, yote sisi tutakuwa tuko tunachukuliwa kwa ajili ya kuja kuleta usalama kwa ajili ya uokozi. Endapo chombo kile wanapotoka hapa kuanza resi, zikifika kule Mfundani inawezekana pengine wakatokezea bahati mbaya wakazama. Kwa hivyo sisi ndio tunashughulika shughuli zetu sisi za uokozi. Kwa hivyo tumekuja hapa, ni sio sherehe hii tu, ni sherehe nyingi sana zinafanyika Pemba, kama kuna mashindano ya kuogelea, kuna mashindano ya madau, kuna mashindano ya ngalawa. Sisi ndio tunakuwepo zaidi ili kuleta usalama kwa ajili ya wale washindanaji, ili watakapotokezewa na ajali yoyote sisi tunaweza kuwaokoa.
Naye mwenyeji wa mashindano haya, mkuu wa wilaya ya Micheweni, Mheshimiwa Mgeni Khatibu Yahya, alikuwepo na alidamshi kweli kweli.
Kwa kweli kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwahamasisha wananchi wasisahau mila zao, lakini silka zao na utamaduni wao. Tutaendelea kuwapa elimu siku hadi siku, kwa sababu tunaona namna gani teknolojia inavyotubadilisha siku hadi siku. Sasa vijana wamekuwa hawavai tena kile kivazi ambacho walikuwa wanavaa wazazi wetu, bali sasa wanakwenda kutokana na science na teknolojia namna inavyotubadilisha.
Kwa haya na mengineo kibao, pata uhondo huu kwa kuanza na taarifa yetu ya habari ya wiki hii kila Jumapili saa 12 jioni saa za hapa London na saa 2 usiku saa za Afrika Mashariki. Tega sikio, anza na habari za wiki Jumapili hii upate uhondo na matukio mengine yatafuatia wiki nzima hii inayokuja. Swahili Voice ya hapa London inakufikia popote ulipo.